Ukuukuu wa kamba si upya wa ukambaa. Umewahi kuisikia methali hii? Unajua maana yake? Ni methali yenye hekima ya kina kuhusu thamani ya uzoefu na ubora wa vitu vilivyojaribiwa na wakati. Methali hii inalinganisha kamba ya zamani ambayo imekuwa ikitumika kwa muda mrefu lakini bado ni imara na ukambaa mpya ambao ni wa kisasa lakini dhaifu. Ukambaa ni kamba inayotengenezwa kwa majani ya tumbaku au mua. Inasisitiza kuwa ubora wa kitu haupimwi kwa muonekano wa nje au umri wake, bali kwa uwezo wake wa kutekeleza kazi ipasavyo. Ukuukuu wa kamba, yaani kamba ya zamani, kamba iliyochakaa kwa muonekano, lakini bado ni thabiti na imara. Halafu tuna upya wa ukambaa, ukambaa mpya, ukambaa unaovutia kwa sura, lakini hauna nguvu ya kustahimili kazi ngumu. Methali hii hutufundisha kuwa uzoefu na uthibitisho wa ubora ni muhimu zaidi kuliko muonekano wa nje, na kwamba vitu vilivyodumu na kujaribiwa kwa muda mrefu vinaaminika zaidi kuliko vipya ambavyo havijathibitishwa. Usidharau kitu kwa sababu ni cha zamani. Kinaweza kuwa bora kuliko kipya. Ukitazama picha, utaona kamba ya zamani ambayo imezeeka ni kuukuu, inaweza kuvuta gari bila kukatika. Lakini ukambaa mpya utakatika mara moja. Ndivyo ilivyo kwa watu, maarifa au vifaa. Vya zamani vinaweza kuwa na nguvu na thamani kubwa kuliko vipya visivyo na msingi. Methali hii ni somo la busara kwa kizazi kuheshimu vilivyodumu, kuthamini ubora na kutambua kuwa si kila kipya ni bora. Wewe una maoni gani? Niandikie.